Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey. Call all of us. Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu msangalele. Mwimalamu. That is the same script.
Naomba watu wa tutam watoke karibu na mimi, kwa sababu watu wa tutam ni magoons na mimi siwezi fanya kazi na goons.
Simbo, Simbo, Simbo.
Naomba tu watu wa tutam wakae mbali na mimi ndio nianze kutoa maoni. Siwezi sema mimi ni mtu wa one term alafu magoons wa two term waanza kunivamia hapa. So Mr. Speaker sir, my security is very important. So watu wa tutam wakae kando.
He has no security around him. He's surrounded by jokers. I'm told most of those people who were guarding him yesterday were busy on WhatsApp and TikTok. They were only realizing the president has been accosted half a minute after the possible assailant had already accosted the president.
The problem of the security of William Ruto is that he has a CS Interior who is naive, childish, and juvenile. In the inner circles of the ministry, I am told he is called the Minister for Entertainment. Waziri wa Sherehe. Security chiefs are telling me he is not available to be briefed on the security of the country. And when he is available, he does not comprehend the security brief. He is known for party after party.
Ah, tuheshimiane bwana. Ah, ni nini hawa bwana?
Hey, isipotosha tutajaza. Utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi? Ukifanya hiyo hakuna, msisikize, ambia watu wetu.
And what pains the mountain people, they were calling me when I was in London, is that as Hassan Omar was abusing the mountain people and saying they should be locked up at Shimo La Tewa and they should never get anywhere leadership, Kithure Kindiki from Tharaka was clapping and laughing and giggling sheepishly.
Ile kitu Rais William amefanya, William Ruto amefanya, si ati kumaanisha Kibaki hakuwa na makosa, si kumaanisha Uhuru hakuwa na makosa, lakini makosa waliofanya wale ilikuwa ni makosa ya kunya kwa kitanda. Lakini William Ruto amekunya kwa ndoo ya unga. Hii kitu ni unga yote imwagwe chini na ndoo ipasuliwe, tusiage unga ingine.
I know the people from UDA, have seen them starting saying that when I'm party, I'm the Secretary General.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Designate of our party, I require to resign. Much as you want to give us advice, may I also remind you, because it is part of our history. William Ruto was the party leader designate of UDA for 2 years, and he was elected on the Jubilee Party.
If you want change, you must be Sifuna. But if you don't want change, you can be Cherargei or whoever you want to be. Mimi ndio Sifuna means every person who is tired for bad leadership, for bad governance, a person who is championing for change.
Simbo, Simbo, Simbo.
Mheshimiwa Ichung'wah, you have been abusing us. You have been abusing Rigathi Gachagua. Don't abuse him in parliament.
He is never in parliament. Don't abuse him in State House. He never comes to State House. Come and pick the mic and abuse him now. Let me tell you, guy was scared. He was running after the president like a small boy. I have never seen a guy scared like that, but he never even came close to that microphone. Even his name was not mentioned.
He didn't speak?
Speak where? Speak where? He was shaking like this. He was shaking like a leaf. In fact, when they were leaving that function, he was just speaking. Even the ADC of the president was behind Ichung'wah. He was not leaving the president. He was moving like this. Go to the one of the escort cars. He sure I was told that even at the plane, he got the plane before the president. First to be, to feel safe. You know the way a small boy runs after the father when things get very tough.
But hakuna kitu mbaya kama kuingia siasa kama uko na gidhi yako.
Haya, tumsikilize tafadhali.
Mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha.
Oh my God.
Nimebaki na 2,000
Ngai, Mwathani Jehova, Ngai.
ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida, ongelesha shida.
The event was graced by none other, His Excellency President Dr. William Samoei Arap Ruto, a man of two terms.
12 seconds later.
Can we confirm from this text that was approved by the Speaker whether the question of one term or two term was included in that statement by the Senator for Nandi?
Thank you very important.
Because this is not a place for jokes, Honorable Speaker. We are not here to play games. Let him confirm to us, and the Speaker, you can check whether that word that he has used is in that approved statement. If he wants to make his own statements, he can go to rallies there in Kapsabet. But here we are here for serious business. You don't waste our time listening to rubbish.
Senator Cherargei, Senator Cherargei.
Even when you disagree with a colleague and you think that what they have said is not accurate, you cannot refer to it as rubbish. Senator Sifuna, those are offensive remarks and they need to be struck out.
Senator Sifuna, That is unparliamentary language. Please, please withdraw that bit.
Hata kuniambia vile nitafanya ndugu yangu. Tutakosana mimi na vile hujaiona. Ona.
Madam Speaker, it was offensive to me, just like the rubbish that we see out there being offensive to us.
Senator Sifuna is unparliamentary language.
So if it is unparliamentary, I withdraw, but I say he must only use terms that are approved.
I have already ruled on that.
Yeah, let him withdraw that two terms.
I have ruled on that.
Because the only word we can use here is one term.
Please withdraw your one.
Must go kwa Mombasa. Sijui akiongea akifanya nini. Mtu akaruka kwa stage mbio, akamhug. Oh, Mr. President. Oh, security akakimbia mbio mbio akatoa mtu. Must go kaanza kusema pana pana pana, achana na yeye, achana na yeye. But I will tell Kenyans this one thing, and I've always told you this. With this government, nothing is a coincidence. Nothing is a coincidence. Nothing. Nataka tujiulize, ile siku ya maandamano waliweka mpaka barbed wire kwa barabara, wakaweka barbed wire kwa parliament, barbed wire State House Road, wakazijaza, wakazijaza, wakazijaza. Lakini apparently rais akiongea, mtu anaweza toka tu mbio mahali amekaa chini akimbia, wamuone akikimbia, wanamuona venye tu amefika stage. Clear road. Clear road. I beg.
Maandishi hayo si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, bali kwa sisi wenyeji wa hili jiji tumeyazoea.
Mara pap nimeolewa na rais wenu Ruto. Kenya mjanichukia, mmenichukia. Ah, mbona chuki? Ama ndo mtanirudisha Tanzania?
Nyinyi semeni tu hapo hivyo two term, two term. Kwani nyinyi hamjui nyinyi mnasaliti nchi ya Kenya manze, eh? Hamna hata huruma manze. Unajua mtu mwenye anasema two term, huyu ni msaliti na amesaliti nchi ya Kenya, na hiyo si fiti. Mimi kitu naweza penda kuuliza ni nyinyi watu wa two term. Kitu cha kwanza mnafaa kujua watu wa two term ni wale watu wanajipenda kabisa. Ni wale watu wanajipenda tu binafsi wenyewe kwa wenyewe, ni hawajali watu wengine, hawajali hata mandugu zao. Yaani ni watu wanyama kabisa, yani ni watu wenye hawana huruma, eh? Mtu anajua tu kabisa yenyewe life si poa, eh? Anajua kila kitu hayuko poa vile inafaa, eh? Na anajionea mwenyewe, anaona kwa macho yake mwenyewe, lakini mtu anaendelea tu kugeuka tu, Anasema two term, ati two term, two term gani? Kwani nyinyi hamuoni vile maisha ni ngumu nyinyi? Kwani nyinyi mnaishi ama nyinyi mko dunia gani? Eh? Manzee mwacheni hizo, mbadilike na muangalie pale nchi inaenda. Nchi inaenda kuanguka kabisa manze. Hata ishaanguka. Eh? Tunateseka manze. Kwani mnafaa hata nyinyi wenyewe hata mfikirie manze, muache kusema stories za two term hapo hivyo. Eh? Two term mwachie watu wenye wako huko hivyo au viongozi wenye wako under rezo. Juu hao nao wakisema one term si mnajua tu vile wataweza fanyiwa. Sasa nyinyi wachaneni na hao juu wakisema pengine one term hao wanaweza wakafutwa kazi ama nini ama nini. Eh? Lakini hata mimi najua hao viongozi wengine si tunasema two term kwa kupenda. Ni vile mkubwa wao ni mtu wa two term. So si itabidi tu unyenyekee, una get? Yeah. So si ati pia ati hao wanasema two term kwa kupenda, hata mimi nimeona kitu kama hiyo. So lakini mnafaa nyinyi muangalie. Wewe ikifika tu ile siku tu ya 2027, kama unasai unasema two term, geuka vibaya, ruka huyo mtu. Unacheki? Ruka huyo mtu kabisa. Tunafaa tuangalie pale tunaenda bana. Si ndio? Tusirudishe nchi nyuma na stories za two term hapa. Form ni one term kama kawa kama dawa. Na ikiwezekana sisi ndio Sifuna.
So guys, sijui kama mmeona hizi post. Hizi post zenye watu wanapost weapons, mamishale, visu, afu wanaandika ati president lazima akuwe two term ama tutakuwa na a repetition of 207. Let me show you. We have this one for instance. You can check on this post and the next one. Sawa? Next. We have this one as well. And the person who posted this alipost X na aliandika hivi. So the one who posted aliandika that this man should be arrested for inciting and threatening Kenyans, na akatag mpaka page ya DCI. But you know what's funny? None of them has been arrested. And the other day, I saw all of us coming at Teacher Shei for saying that, oh, he exposed people on TikTok, sijui alipost video ya watu. Na watu DCI wakapost wakasema they are looking for them. But huyu mwenye ni yeye mwenyewe amejipost. Profile picture yake iko hapo. DCI hawamtafuti. Hawana kiwewe na yeye, hawana shughuli. And that's why even as Kenyans tunakuwa pia na double standards hata sisi. Tunakuwa pia tuna double standards. You come at Shei, you come at Shei, someone who risked his life awalete hizo news. But mtu kama huyo amepost mikuki, profile picture ni yeye. Yola okay.